Mke wangu, kwa hiyo unataka kuniambia dharau zote kwa sababu ya huyu?
Ehe, wewe vipi?
Poa, shikamoo dada.
Marahaba. Mbona kama kitoto kikiwa?
Unadhani napenda kukaa hapa? Dadangu, madeni yamekuwa mengi.
Madeni, madeni gani tena?
Mwenye nyumba akafunga mlango mpaka nitakapolipa kodi ndio afungue. Na wewe tena mwenzangu vipi na mabegi?
Ya kwangu mimi mazito eh? Yaani mpaka tukae chini tuyazungumze.
Ndio niambie shida nini ndio nijue.
Yaani hapa nimechoka mwili mpaka roho. Makubwa hapatikani. Jamani. Sio kweli. Hii kweli siku ya kufanyani kujisemea shamba. Simpati hata mmoja. Mbona haijawahi kunitokea hii mimi? Ukisikia mtu mzima kuadhirika ndo leo. Naumbuka mie.
Njoo mwanangu. Sasa wewe mwanaume hapo na mimi mwanaume, au sio? Kuna shughuli nikupangilie. Sio mtoto wa kiume. Yaani kuna mazingira yanasababisha kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kuyafanya. Yeye kwa jaribu kuepukana na haki za watu kwanza. Sawa? Wewe mtu mzima na mimi mtu mzima. Sura ni manya sijui. Yaani mpaka nimetoka zangu maskani kuja hapa kuja kukupa ripoti kwa mazingira mwanangu unazingua. Hivi yule jamaa angekufa wewe ungechukuliaje labda angefariki?
Yaani mimi muda wote mimi nakusikiliza hapa, mimi nikajua labda unaongea vitu vya maana. Yaani mwanaume kama wewe, yaani unaacha shughuli zako unakuja kuniambia mimi mwanaume mwenzako maneno kama hayo. Sasa huo si umama huo?
Kwa hiyo huyu mama au sio?
Kwani wewe unakionaje?
Kwa hiyo kukwambia mambo ya ukweli yani nimekwambia mama. Sasa sikia mwanangu. Wewe si mwanaume?
Sawa ndio.
Iko vipi? Adile kwa Mbwiga. Kajengo kwake.
Utajua mwenyewe. Mchumba tu wewe. Na usirudi hapa.
Boy. Vipi mbona leo pamepoa sana hapa? Yaani nimezoea nakuta hapa muziki nini, mamovie kibao nini namna gani vipi, lakini naona kimya au umeme umekata.
Ndugu yangu. Yaani kwa kusema ukweli, katika siku ambazo zimenifikia, hii leo ni siku mbaya sana.
Mbaya kivipi?
Unakumbuka jana tulipokutana pale maeneo fulani, wakati umekuja zina shida zako zile.
Yeah.
Baada ya pale wakati mambo yote yalipoendelea mpaka ulipoondoka, mimi na kawaida kuna sehemu huwa nakwenda kwa ule manzi kule.
Ah! Money boy.
Unacheka tunaona kama mazuri vile, lakini ndugu yangu, basi mimi bwana, baada ya pale nikaelekea kule kwa ule manzi kule mchumba kama kawaida yangu. Nilipoingia tu nikaenjoy vile ninavyoenjoy siku zote, lakini siku hiyo ilikuwa siku mbaya sana. Yule mshua yule mshikaji wake yule akaingia mule ndani akanikuta. Yaani akanikuta, basi mimi wakati katika hali ya kujitetea pale nikampiga kikumbo. Umeona? Sasa kumbe mimi nilipotoka huko wakati nakimbia ndani kule mshikaji akawa ameenda amejibamiza, sio ukutani sio ni chini. Yani crack, yani amecrack kichwa hadi kichwa kimepasuka. Umeona eh? Kwa hiyo ana hali mbaya. Sasa ile ni issue kubwa, yani afu nimeenea mtaani. Umeona? Sasa kuna mwamba mmoja amekuja hapa. Amenikuta, ameniita, ameniambia mwanangu ulichokifanya, yani akawa ananichana kuhusu ule mchongo wa pale. Sasa mimi kati anaponipa ile michongo nikaona kama vile jamaa sasa ananiharibia siku, kwa sababu kama vile kitu ambacho kama ndo nimefanya sasa alitaka nifanyaje? Naona mimi kaja akaniharibia tu siku tu hapo. Yaani ndugu yangu, yani alikuja hapa yani kaninawa anavyokuambia, yani kanichana kanichanua. Mtu anakuja eti anakwambia oh, sijui yule mke wa mtu achana naye, sijui. So yani hata mpaka anaongea vitu vingine mimi mpaka nimeshindwa ku hivyo, ndio maana nikuta katika hali kama hii hapa.
Ila sikiza bana boy, mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote mtu anayekupenda lazima akwambie ukweli. Huyo mshikaji alikuja kuchana anakupenda, ndio maana akakwambia kila kitu. Wahenga hawakukosea ndugu yangu kusema mke wa mtu ni sumu. Japokuwa nyie mnasema geto mna maziwa, lakini hayo maziwa siku ya kupakwa mafuta hayaonekani. Kwa hiyo Mane Boy, mimi na mimi nakwambia tena, masuala ya wanawake za watu hayo achana nayo. Hapa duniani wanaume tupo wachache, wanawake ni wengi. Mbona hapa mtaani wapo kibao tu, kina Mwajuma, kina Amina, kina Mwanahamisi, sijui kina nani. Unakaa unahangaika na mke wa mtu ndugu yangu, hivi huoni hata aibu?
Yaani ndugu yangu mimi nikajua na wewe utaongea vitu vya maana ili mradi mimi nikae sawa. Kumbe na wewe ndio wale wale. Ndugu yangu naona hayo ndio kuniharibia tu siku na wewe.
Mimi sio nakuharibia, mimi nakwambia ukweli ndugu yangu, achana na wanawake za watu.
Nisikilize basi. Kwa sasa jinsi ninavyoonekana mpaka hivi, mimi naona mimi na wewe hatuwezi kuruka pamoja. Kila mtu apite, yeye upita kulia, mimi napita zangu kushoto.
Kwa maana wewe sasa unanikataa.
Yaani ndio hivyo yani. Maana sijaona la maana sasa kwako. Sasa ni nini cha kukwambia?
Basi fresh, ila mimi ukweli nimekwambia, ila usisahau kuna mafuta.
Bwana nimekwambia ondoka bwana.
Mafu, zingatia hilo mafu.
Nimekwambia ondoka bwana.
Mafuta. Ngoja nielekee huko. Mafuta, zingatia hilo.
Karibu. Karibu nyumbani. Hapa ndo tunapojiweka kidogo, si unajua tena. Kwa karibu sana, jisikie uko nyumbani. Mimi bila shaka mimi naitwa Samba. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Nzuri.
Okay, unaitwa Zuu eh? Jina zuri. Nimefurahi. So ungependelea labda kinywaji gani leo niweze kukuletea, maana hapo si unajua kama hivi tulivyo. Hamna chochote.
Hata maji.
Maji ya moto au baridi?
Ya moto.
Maji ya moto. Lakini sio yale kuchemshwa eh. Haya, basi Jisikie uko huru, mimi ngoja niende hapo nikakuchukulia, alafu dakika chache nakuwa narudi, sawa? Haya, jisikie huru. Zuu.
Mambo.
Kwa hiyo yule ndo sababu ya kubadilika kwako?
Nani tena? Mbona sikuelewi?
Daka, hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho.
Mke wangu, naomba nisamehe kwa kile ambacho kilichotokea. Mtoto huwa akinyia mkono haupaswi kukatwa, bali huwa unasafishwa tu na kuendelea na maisha mengine. Nisamehe kwa kurudi nyumbani bila taarifa, nikaharibu starehe yako.
Kwa nataka nikusamehe.
Yeah.
Sio kama haiwezekani kukusamehe, naweza, ila ni kwa sharti moja tu.
Lipi hilo?
Mdogo wangu hapo anapokaa hapa amepewa wiki moja tu awe amelipa pesa za kodi hapo, na yeye ndo ananitegemea mimi. Kama wewe unahitaji kusamehewa na mimi, basi naomba umlipie.
Sawa mke wangu,
Kwa hiyo utamlipia?
nitafanya hivyo kabla hata hiyo wiki kufika. Ila tunaenda wote nyumbani?
Hapana, mimi nitakuja, wewe tangulia.
Tuondoke wote. Utakuja saa ngapi?
Wewe nenda, mimi nitakuja.
Kweli utakuja mke wangu? Okay, fine. Ungependa nikuandalie yaani chakula kipi labda ambao umekimisi?
Chochote utakachoandaa mimi nitakula.
Hata kukushika naweza kweli, maana umenisamehe. Basi mimi natangulia nyumbani. Uje, sawa. Usichelewe kuja basi.
Sawa.
Unajua mke wangu, kuna muda sio unakuwa mnyonge kiasi hicho. Yaani unakuwa mtu unakosa raha. Yaani unakuwa mnyonge mnyonge. Kuna muda wewe unachangamka changamka. Haya maisha tu yatapita mke wangu, wala usiwe na wasiwasi. Yaani itafika wakati utaishi maisha ya raha kabisa. Eh? Mimi naomba univumilie mke wangu. Sawa? Alafu sasa nikwambie kitu kimoja ujue. Mimi nina ndoto kubwa sana. Na ndoto ya kuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Hata yule Bakhresa yule. Unajua yule alikuwa anashona viatu. Kabisa yani. Hiyo story iko live hiyo.
Alikuwa anashona viatu. Alikuwa mokota makopo yule. Sasa nikwambie kitu. Yaani hao wakota makopo hao wote unaona Tanzania na kwingine kote. Makopo alianza kokota Bakhresa. Kwa hiyo mke wangu wewe nivumilie, ipo siku tutakuwa tuna maisha mazuri. Afu mimi nina ndoto kwa hata kuzidi hata Bakhresa mwenyewe.
Na walokuambia Bakhresa alikuwa anaokota makopo nani?
Ha, eti unabisa.
Una uhakika wewe? Au umesikiza maneno ya kijiweni umeleta nyumbani?
Sio maneno ya kijiweni, historia kabisa imeandikwa kwenye mtandao. Bakhresa alikuwa mshona viatu kwenye mtandao, nimesoma hiyo kwenye mtandao. Sasa unabisha nini sasa?
Hebu usiige. Sawa? Kwamba eti na mimi nikienda nikishona viatu bwana wewe na mimi nitapata hela nitakuwa Bakhresa. Huo uongo. Yaani na kama ulioa kwa kuiga, ndugu yangu pole sana. Na mimi nishachoka. Yaani nimechoka kabisa. Chai ya kunywa asubuhi saa 2 naja kunywa chai saa 7 mchana na kula ugali hiyo chai.
Hiki kipindi cha shida yaani hiki kipindi cha shida kinaisha, kinakuja kipindi cha raha mstarehe. Sasa shida iko wapi mke wangu? Vumilia bado kidogo.
Cha raha kwamba umwige naye huyo Bakhresa kwenda kuokota makopo ukapime upate buku ulete nyumbani. Buku wetu tunaigawaje hapa? Bwana mimi nakuacha. Kiufupi tu kwambie leo bwana yeye mimi nimechoka. Na hapa nilipo nitakukusanya kilichokuwa changu nyumbani. Utanifuata kwetu tena upya mdao ushakuwa kaa Bakhresa na ndoto za Bakhresa. Ukishakuwa kaa Bakhresa utanifuata. Mimi nenda kwetu nimechoka. Sawa? Kaa mwenyewe hapo. Ugali kama utakula saa 4 usiku kama unakula daku kesho ufunge utajua wewe. Hujasikia au? Yaani hapo unakaa mwenyewe. Mimi ndo naondoka kwetu.
Sasa unaondoka ili wewe.
Naondoka ili iweje? Iwe hivyo hivyo wenzako kahudumia, unajua kuhudumia. Wewe sikuwezi kuhudumia.
Sasa mke wangu hizo dharau. Umeanza dharau.
Dharau za nini? Naona kupungukia.
Wewe
Yaani wenzako akanihudumie babangu upo.
ah? Unajua nitakutia mabao. Yaani wewe ndio akakuhudumia wanaume wengine, maana mimi sikuhudumia.
Nipige kaboneza. Ndio nenda kuhudumia na wanaume wengine huko.
Wewe ushaanza dharau siku hizi, si ndio?
Wewe nini? Sina dharau mimi. Wewe ndio mwenye dharau.
Nitakutia mabao hapa ujue nipate kesi ujue.
Piga. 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 Piga, si unataka kunipiga? Mimi ndio mimi, piga.
Wewe. Yaani unanitia hasira, ujue.
Nakutia hasira za nini? Mimi na nini alomtia mwenzake hasira hapa kumshindisha njana wewe? Nahesabia tu watu wanapopika yule jamani leo kapika dagaa, kapika tembele. Mimi nakuja kupika jioni tena chunga. Sijui nakuaga unaibaga wapi shamba lenyewe huna. Kila siku atakulima vimongo.
Ah, mke wangu. Yaani sijui nikupiga na nini wewe? Yaani ina maana siku zote hizo mimi najitahidi kwenye nitakutia mabao kweli ujue mimi sitani.
Baba jina nipige nalo. Piga yani hata na mkono wewe nyanyua mkono bamiza, piga. Mimi ndo naondoka babangu, kwa heri. Yani hiyo ndo baba Jeni hiyo, kurudi hapa sahau. Yaani kitandani mzembe, kunihudumia kula mzembe. Wewe mwanaume wewe upo kwenye fungu gani wewe?
Ah, mke wangu ndio umefikia hatua hiyo.
Yaani ni ndo nakwambia mume wangu mzembe.
Yaani unafikia hatua
Hujishughulishi na chochote kile. Sijui mwanaume wewe upoje.
wewe umeshaanza kupata mabwana.
Au umechelewa kutiwa suna, maana chelewa kutiwa suna wagwaga shenzi wapumbavu hawana chochote.
Unaniambia mimi? Ah, yaani ananiambia mimi kitandani wewe ushapata mabwana siku hizi ndio maana kinachokutia dia ulini wewe.
Mawazo hayo nayo wewe, sina hata bwana. Ila nikiondoka kwetu atapatikana bwana mzuri mwenye kujielewa. Anajua nini maana ya mke, maana wewe umeoa kuiga.
Nitakutia mngumi wa Kihindi wewe. Nitakutia mngumi.
Tia.
Sikiliza.
Tia sasa nataka kutia ngumi, tia.
Naomba sikiliza. Ah, si unajiamini wewe hicho na mimi
Nakwambiaje wewe, piga wewe, sasa nataka kunipiga mipiga.
haya, sikiliza sasa.
Piga.
Siwezi kukupiga kwa sababu nakupenda.
Nisikilize nini mimi saizi?
Kwa sababu mimi nakupenda.
Nikusikilize nini wewe? Penda utapenda hivyo hivyo vinguo vilivyobaki hapo ndani, yani ikibidi naondoka hivi hivi nilivyo hapa.
Sawa.
Yaani tena hiyo ndo kwa heri.
Sawa.
Sahau.
Sawa basi nenda.
Ndio kwa heri.
Nenda kwa sababu tunakupenda.